Mheshimiwa Spika, nitamani niseme kiuhalisia uamuzi wa kuambiwa tusije huku bungeni haukuwa democratic wala hapakuwa na makubaliano yeyote. Huu ni ukweli. Kama itapatikana nafasi nyingine nitasema kwa kirefu, lakini watu wanaambiwa tumeingia huku kufata posho, wakati mimi nimekuja hapa kufanya kazi yangu ya kibunge, na nimejisikia vibaya, na hiyo ni against kabisa na utu wangu, kwamba kuonekana nimekuja hapa tu kwa ajili ya posho. Taswira huenda ikaonekana kwamba wabunge wa Chadema tunakuja bungeni kwa sababu tu ya posho, kitu ambacho binafsi sikuja kwa ajili ya posho. Kama kuna watu huwa wanawaza wakija hapa ni kwa ajili ya posho, mimi sikuja hapa kwa ajili ya posho, nilikuja kwa ajili ya watu wa Kilombero walionituma nifanye kazi Kilombero. Kwa hiyo nataka watu wajue kwamba hapakuwa na makubaliano, kulikuwa na amri, na tulipooji msingi wa amri hii, msingi wa hoja hii ni nini, hapakuwa na majibu. Unaambiwa hili ni agizo, tekelezeni. Mheshimiwa Spika, tulihoji tunatoka tunakwenda karantini siku 14. Hebu mtuambie viongozi, baada ya siku 14 tunarudi wapi? Viti hivi hivi na watu wale wale ambao hawajapima wala hawajakaa karantini. Tukahoji, chama kimeshasema tusifanye siasa hata za nje ya kwenye majimbo yetu, kusiwe na vikao vya ndani wala mikutano ya nje kwa sababu ya corona. Unapotuambia tukae 14 days hapa tusiingie bungeni na sehemu yote bungeni, tunarudi kwa hoja gani? Corona imeisha au haijaisha? Hebu mtuambie kama ndio shughuli ya kwetu imeisha, tujipange na uchaguzi mkuu, mtuambie viongozi. Mheshimiwa Spika, mimi niliingia bungeni sikulala siku mbili, maumivu ndani ya moyo wangu kwa sababu ya chama changu. Mimi Mheshimiwa Spika nimekaa jela miezi 6, nilifungwa miezi 6 jela. Miezi 6 nilikaa jela mimi. Nimefungwa kwa sababu ya Chadema, kwa sababu imani yangu kwenye chama hiki. Leo nakuja kutimiza wajibu wangu na kwa sababu ya posho. Mheshimiwa Spika, nimeumia. Ninapewa mashtaka kwenye redio, kwenye YouTube. Nasema katiba inasema natakiwa niandikiwe barua ya mashtaka yangu nijibu ndani ya siku 14. Leo inakwenda wiki na katika, hakuna barua ya mashtaka against katiba. Tunalilia katiba mpya sisi upinzani. Kama katiba yetu tunaipinga wenyewe, tumeandika. Watu wanafukuzwa, natural justice hawasikilizwi. Kwenye katiba ya Chadema imeandika mtu lazima asikilizwe. Tunalilia katiba mpya ya nchi wakati ya kwetu tunaivunja. Leo unaonekana mtu sifai kabisa, naonekana mtu wa ovyo, kwa sababu nimekataa kufanya kitu ambacho naamini ndani ya nafsi yangu ni uongo. Mheshimiwa Spika, hesabu iliyopigwa walitegemea ndani ya these 2 weeks kuna wabunge watakufa humu ndani, ili ionekane kwamba wanaweza kuongoza, wanaweza kuona kwamba waliona tatizo. Mungu ni mwema. Hatuwezi kuwa chama cha demokrasia kama tunashindwa kudemonstrate demokrasia katika vitu vidogo. Huwa mimi nimekaa hapa nilikuwa namuona Bashe anavyoiambia serikali, anavyokosoa. Hivi kama hatuna dola tunaweza kushughulikiana kwa mimi tukuje bungeni. Leo hatuna dola tunafanya hivi. Bashe alikuwa anaongea bungeni hapa, anasema, alizungumza mpaka kuhusu usalama wa taifa, aliongea vitu vigumu humu ndani, lakini leo amekuwa naibu waziri. Tukipiga Pima demokrasia ndogo tu hivi, kesho tukipewa dola katika nchi hii tutafanya mangapi? Wabunge wanakuja inbox, mtutetee, wanashindwa kusema ukweli, wanashindwa kumwambia kiongozi unakosea, wanakuja kulia eti sisi tuje kwako tuombe msamaha, tuombe msamaha kwako. Wanashindwa kumwambia mtu ambaye hana dola kwamba unakosea mzee, unakosea. Wanashindwa kumwambia hana polisi, hana nguvu yoyote, wanashindwa kusimama katika ukweli. Kesho akipewa dola itakuwaje? Mheshimiwa Spika, wakati tunaingia bungeni, wabunge wote unaona hapa viti maalum 1.5 milioni ilikuwa nakatwa. Wabunge sisi 500,000 kila mwezi. Tuliambiwa vizuri kutakuwa na mfuko maalum kwa ajili ya uchaguzi mkuu, kwamba inafika wakati wabunge mnaishiwa fedha kwenye kampeni, chama kiwe na fungo maalum la kuweza kusaidia kampeni. Sisi opposition asilimia kubwa ni vijana ambao tumejitoa kutumikia nchi yetu katika siasa, hatuna uwezo mkubwa wa kifedha, wanagombea vijana hawana fedha. Mimi Mheshimiwa Spika nilifanya ubunge, nilifanya kampeni nikiwa na only milioni 6. Nimeingia bungeni kwa milioni 6, wananchi wamenichangia. Tukaambiwa kwamba tuweke mfumo huu wa fedha ili baadaye ukiwa na watu wengi ambao hawana uwezo tuweze tuchangiane. Tukasema jambo zema. Tunakuja kuuliza hela ziko wapi, tunaambiwa hela hakuna. Almost bilioni su 8 su ngapi huko zimeondoka. Unauliza hela mlisema tuweke fedha kwa ajili ya uchaguzi mkuu, akaunti maalum ya uchaguzi mkuu, fixed account. Unajibiwa uchaguzi sio event, ni mchakato. Tumenunua magari ya chama, tunafanya operation ya chama ni msingi. Unauliza ruzuku imefanya kazi gani? Mikutano siku hizi hakuna ya chama ile kama ya zamani, sio kodi chopa kodi nini, hakuna. Kama ruzuku tunapata kwenye chama, ruzuku imefanya kazi gani mpaka hizi fedha zetu fixed hii itumike vibaya? Ni kwa nini? Unaambiwa hii ni amri ya chama, nataka utekeleze, hakuna kuhoji. Mheshimiwa, mimi Mheshimiwa Spika, niko tayari, nitarudi Ifakara, nitalima mpunga, nitafuga ng'ombe, nitafuga mbuzi, nitalima mchicha, nitafanya kazi hata bodaboda. Mimi bado kijana na miaka 35 tu. Nitalima hata mpunga, nitafanya hata bodaboda, lakini siwezi kuendelea kutumika vibaya. Siwezi. Na Mheshimiwa Spika, niombe kama itakuwa radhi kwa chama chako cha Mapinduzi kunipokea, hata kufanya kazi yote nitafanya. Mheshimiwa Spika, nitaomba baada ya bunge kuisha kumaliza wakati wangu, niwashukuru watu wa Kilombero tangu 2013 wamekuwa na mimi,